Habari zenu
Tunazo.
Hii ni Uwahabi
Kikangoni.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe hasa katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Uwahabi Kikangoni, ikiwa ni mwendelezo tu wa kukaanga pale ambapo tunapoiona Zayuni la Kiwahabi linakuja, lokoli la Kiwahabi linakuja, basi kama kawaida yake hatuna namna ya kufanya isipokuwa ni kukaanga kupitia mafuta yake yeye mwenyewe. Mara zote tutakuwa tukisema kwamba ikifika mahala ya kuanza kutumia mafuta yetu, hilo ni jambo jingine, lakini kwa sasa tunakaanga kupitia mafuta yake yeye mwenyewe na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa kama ilivyo ada. Moja kwa kila tunapokuwa, basi vipindi vyetu vinakwenda kama namna tulivyokusudia. Na sasa tukiwa katika ardhi ya mbali kabisa, mambo yanaendelea na kukaanga hatuachi, isipokuwa mambo yatakwenda kama namna ambavyo tulivyokusudia. Ukija kwa ufahamu na uelewa mdogo, basi utapulizwa kweli kweli, na kama kawaida mambo yanakuwa ni mazuri. Kipindi chetu kinasema Uwahabi Kikangoni, ndio kipindi ambacho tutakwenda kutazama Zayuni hili la Kiwahabi, lokole hili la Kiwahabi, namna ambavyo linavyoweza kuchochora, na kwa bahati mbaya chochora, na bahati nzuri ni kwamba hata anapochochorea basi choro chenyewe hakijui mwisho wake kinaishia wapi. Ndio mtihani ambao yuko nayo Zayuni hili la Kiwahabi. Na muda huu tutakwenda kuhusiana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kumsalimia, na baada ya hapo tutakwenda kuangalia sehemu ambayo yeye Zayuni hili la Kiwahabi, lokoli la Kiwahabi, namna ambavyo lilivyoweza kuegemea kwenye vitu ambavyo ukitazama tu kwa jicho jepesi kabisa unaona kwamba hakuna ambacho chochote anachokifahamu. Tutakwenda kupata ufafanuzi uliokuwa bora kabisa na uliokuwa wazi kwa sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na muda huu tutakwenda kuungana naye kwa ajili ya salam. Naam, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Uwahabi Kikangoni, ndio ambao bila shaka tunaungana moja kwa moja pamoja nawe mara popote ulipo duniani kwa lengo la kuendelea kukaanga Zayuni hili la Kiwahabi, lakini pia Zayuni hili la Kilokole pamoja na mazayuni wenzao wote duniani wanaonekana na mazayuni wa Kiwahabi wowote wasio onekana genge lao kwa ujumla wake. Tunaendelea kukaanga, na kila anapokaangwa huyu basi moja kwa moja anakuwa yeye ndiyo anawakilisha mazayuni wa Kiwahabi wenzake, walokole wa Kiwahabi wenzake, na mambo ni mazuri kabisa. Katika vipindi vyote ambavyo viliopita tulitazama namna ambavyo tuliweza kutofafanuza katika lile jambo linalohusiana na masala ya Al-Alina, na watu wameelewa mno, lakini cha kushangaza kwamba zayuni hili lenyewe linapokosa pa kutokea linarudi kule kule, na sisi hatuna haja kupita kwa sababu tayari watu wamekwisha elewa vizuri sana na wameelewa kwamba namna gani mambo yalivyo. Na leo kahama bwana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Zayuni hili la Kiwahabi bwana limehama leo baada ya kung'ang'ania katika sehemu ya Al-Alina, sasa kajaa kwenye mtego, na hasa ukimwekea tu basi hachelewi kunasa.
Yalla.
Kanasa akija na maneno kwamba anayasema bwana mkuu Al-Jaliu kwamba namna ambavyo kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye ndiyo Mungu mwenyewe. Swali langu la msingi kwako, je, haya maneno yamekaaje?
Nenda kwenye kitabu kinaitwa Fathur Rahman Rahim. Huyu bwana Aljailiyu amezungumza maneno ya kufru katika Hichi kitabu anasema fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa Allahu, yani Muhammad yeye ndiye Allah.
Lakini pia jambo lingine, hili Zayuni la Kiwahabi lenyewe linatumia maneno haya katika hali ya namna gani, ikiwa maneno haya ni ya watu wa tasawufu na wao wanajua namna ambavyo wanavyoyatumia.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika jambo ambalo mimi ninaweza kulisema, Zayuni hili la kiwahabi atapata tabu sana na maneno ya watu wa tasawufu.
Yallah. Naam.
Yani yatampa tabu sana maneno haya, kwa sababu wenyewe wenye maneno yetu tupo.
Naam.
Ilitakiwa yeye aulize kutoka kwetu, akisoma mahala akapaona pale mahala pamemchanganya, basi kibusara na kihikma na kimaarifa ilitakiwa atuulize wenyewe wenye maneno yetu katika hali za namna hiyo. Lakini cha ajabu, anakurupuka, anachukua yale maneno, anakurupuka bila maarifa, bila ujuzi, anakurupuka, anatafsiri vya ovyo ovyo, alafu ule uhovyo wake wa tafsiri ndio anaanza kutaka kuutolea mishipa ya shingo. Wallahi ni hatari sana katika genge hili la hawa mawahabi, na ndivyo walivyo wote duniani, kuanzia Wahabi aliowaasisia Uwahabi mpaka Wahabi mjukuu mpaka Wahabi atakayezaliwa. Uelewa wao na akili zao ni za namna hii hii kama jinsi unavyoliona Zayuni hili. Hawana tofauti hata kidogo katika hali za namna hiyo. Wewe ujiulizi, yani watu mwe watu watano, watu 10, wote uelewa wenu aina moja tu. Kuna tatizo hapo maana yake. Darasani tu hawapatikani watu kuwa na uelewa mmoja, lakini wote kuanzia baba yao aliowaasisia huo Uwahabi mpaka atakayezaliwa kesho kutwa, uelewa wao ni wa aina hii.
Moja.
Haujiulizi kuna nini hapo?
Ni hatari sana hii.
Wallahi ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza maneno haya. Mimi sitaki kwenda katika hiyo al-alun, tuishaeleza sana na watu wameelewa mpaka wameelewa tena. Kwa hiyo hakuna haja ya kurejea rejea. Kwa hiyo ukimwona mtu anarejea rejea hayo, ishara ya kwamba hana kingine cha kusema, ndio maana yake. Kwa hiyo kaisha ishiwa, ndio maana yake amekuwa katika mazingira kama haya, ili mradi naye aonekane yumo yumo.
Yaani anarudia rudia ili mradi aonekane naye yumo yumo.
Aiwa, yumo yumo. Hatari sana. Sasa mimi nimpeleke shule alifu kwa ujiti katika maneno haya, maana amekuja katika maneno Yusuf Diwani. Tazama maneno katika kitabu cha bwana cha huyu Abdul Karim Al-Jaili, Fathur Rahmanur Rahim, Fathur Rahmanir Rahim. Anasema Abdul Karim Al-Jaili kazungumza maneno ya kufuru kabisa katika kitabu hicho. Maskini, kumbe kufuru ni zile tafsiri zake yeye za Kiwahabi, ndio kufuru.
Sasa hapo utafanya tawili gani Bwana Yusuf Diwani? Jaribu kupindua pindua kama ilivyokuwa kawaida yako. Sasa tena haya maneno huyu bwana Jailiyu anayatolea ushahidi ndani ya Qur'ani ili athibitishe na ujue kwamba hajakosea, amekusudia.
Lakini Al-Jaili kazungumza maneno mazuri kabisa. Alafu sisi labda tukwambie kitu kimoja ambacho hujakielewa. Ikiwa kama mtu wa tasawufu atakuwa amekosea mahala na tukabaini kuna mahala kakosea, wala hatusiti kumwambia hapo bana sio, hatusiti kabisa. Mara ngapi watu wa tasawufu wanawakosoa watu wenzao wa tasawufu, wanamwambia hapa bana, hii sio, hii hapana, haikuwa hivi, haikuwa katika utaratibu kama huo. Kwa hiyo hicho kitu lazima kieleweke. Ikiwa makosa yatakuwa yapo, basi hayo makosa watu wataambiwa, kwa maana ataambiwa na mashehe wenyewe wa tasawufu, watamwambia bana, hii sio, haiko katika hali za namna hiyo. Na wala sio maajabu, ni vitu vipo sana kabisa. Sasa isipokuwa haya maneno ambayo aliyoyanukuu Zayuni hili la Kiwahabi, hebu msikilize kwanza haya maneno namna anavyosema.
Fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa Allahu
Haya, umeona akili yake ilipokalia sasa, alipokwenda kupotelea.
Naam.
Anasema fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama huwa Allahu fil ismi wal ma'na binassi alqur'ani qala Allahu ta'ala man yuti'i rasula faqad ata'a Allaha. Aya, angalia lilivyokuwa ongo ili Zayuni la Kiwahabi pamoja na mazayuni wenzake, lenyewe linasema ya kwamba Muhammad, sikiza fasiri yake,
fil ismi wal maana, Katika jina, yani Muhammad ni Allah binafsi alquran, kwa dalili katika Qur'an kwamba Muhammad ni Allah. Man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume hakika atakuwa amemtii nani? Allah. Hii tafsiri sio tafsiri sahihi, sawa, lakini ndio kawaida ya tafsiri za masufi.
Kwamba Mtume Muhammadin, alafu lishasema sallallahu alayhi wasallama, huwa Allahu, yeye ni Allah mwenyewe, ndio linavyofasiri lenyewe. Tena fil ismi wal maana, katika jina na maana, binafsi alquran. Tena angalia, ana tafsiri kwa nafsi ya Quran, na hii ndio tafsiri za masufi namna zilivyo, tafsiri zao mbovu, tafsiri mbaya, tafsiri ambazo katika hali za namna hiyo. Limesema sema pale, nikalitazama nikasema oho, hatari kabisa kabisa.
Yani lirehemewe tu.
Tena Allahumma ighfir lahu warhamhu waj'al maskanahu fi, anajua fi aisha, yani maskana watajua mwenyewe maskani yakae wapi.
Vijana. Anajua ya wapi?
Ndugu zangu, sasa mimi hapa nataka nitoe ilmu kidogo sana sana sana, tena kwa uchache, tunataka hii clip iwe fupi sana. Aliposema fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama huwa Allahu fil ismi wal ma'na, haya maneno yako sawa kabisa, wala hayana shida, hayana kufuru, hayana ushirikina, hayana chochote. Ni maneno sarihi kabisa, maneno safi kabisa, isipokuwa kwako wewe ambaye hujafahamu maneno haya yamekaa kwa utaratibu gani, ndipo utapata tabu kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa mimi nikwambie, ukisoma katika balagha utakuta kuna vitu vinavyoitwa ijazu qisarin wa ijazu hadhfin. Kwa maana kuna ijaz ambayo inapunguza maneno na kuna ijaz kwa ajili ya kuondosha kabisa maneno yenyewe.
Kuondosha kabisa.
Na wataalamu wanasema ijaz ni nini? Wanasema jamu lmaani almutakathirati tahta allafdhi alqalili maa alibanati walifsah. Tunapozungumza ijaz, maana yake ni kukusanya maneno mengi sana chini ya vimaneno vifupi, lakini katika hali ya namna hiyo, pamoja na kubainisha na kuweka wazi ya kwamba hapa kuna kilichoondoshwa, na hii ndio inaitwa ijazu hadhfin katika hali za namna hiyo. Sasa hii ijazu hadhfin inakuwaje? Kwa mujibu wa taaluma wanasema wayakunu bihadhfi kalimatin au jumlatin au akthara. Wataalamu wa balagha wanasema ijazi ya kuondosha maneno inakuwa kwa kuondosha neno moja, imma kwa kuondosha sentesi nzima au zaidi katika hali za namna hiyo. Haya ni masala ya watu wa balagha, na bwana mkubwa Abdul Karim Al-Jaili anafahamu vizuri balagha, na ndio maana sentesi zake ameziandika kibalagha. Hivyo zinahitaji mtu uwe msomi wa balagha, ndipo utajua kilichokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Na tunapoizungumza ijazu hadhfin, wa yakunu alhadhfu hadhfan harfan, inawezekana ikawa kile ambacho kinachoondoshwa ikawa ni harufi moja tu, inawezekana wakati fulani. Kwa mfano ukitazama ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ile aya, anasema walam aku baghiyan, wakati neno lilikuwa walam akun, kwa hiyo nuni ikawa ifanyaje? Imeondoshwa. Kwa hiyo ijazu hadhfin watakunu alhadhfu harfan, inawezekana ikawa kule kuondoshwa kwenyewe kumeondoshwa nini? Harufi moja tu katika hali za namna hiyo. Au isman mudafan, au inawezekana likawa limeondoshwa jina ambalo ni mudhafa. Kwa mfano mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Aya, kwa tafsiri ya Zayuni hili la Kiwahabi litatafsiri nini hapa? Na mpigane fillahi, kwa Mungu, haqqa jihadihi, ukweli wa kupigana kwake. Ndio tafsiri sawa sawa hiyo, si mauzauza haya.
Hatari. Ni hatari sana.
Lakini kadhalika hapa kuna kitu kimeondosha ambayo ni nini? Ni mudhaf. Kwa maana wajahidu fillahi, maana yake wajahidu fi sabilillahi.
Sawa, haqa jihadihi, atayajua huyu.
Hawezi kujua.
Hiyo inaitwa ijazu hadhfin. Na kadhalika hapa hadhfi yenyewe inakuwa imehadhifiwa nini? Mudhafan imo ilaihi, yani mudhaf, imeondosha mudhaf, au isman mudhafan ilaihi, au inawezekana likaja jina ambalo liliondolewa ni mudhafun ilaihi. Nahau, mfano Mwenyezi Mungu anasema wa waadna Musa 30 lailatan wa atmamnaha biashrin ay biashri layalin. Hii inaitwa ijazu hadhfin, na hapa hadhfu yenyewe ni nini? Mudhafan ilaihi. Lakini kadhalika au isma sifa, au jina la sifa linaweza likaondoshwa. Nahau, mfano kasema fazadatuhum rijsan ila rijsihim, Mwenyezi Mungu akawazidishia uchafu katika uchafu wao, ai mudhafan ila rijsihim, akiwaongezea katika sehemu ya uchafu wao katika hali za namna hiyo. Inaitwa hiyo ni nini? Hii ni ijazu hadhfin. Lakini kilichohadhifiwa hapa ni nini? Isman sifa, ni jina la sifa katika hali za namna hiyo. Au shartan au ijazu hadhfin, panaweza pakaondolewa nini? Sharti. Nahau, mfano ukisema fattabi'uni yuhibbukumullahu, maana yake fattabi'uni, nifuateni. In fa in tattabi'uni, kama mtanifuata, yuhibbukumullahu, Allah subhanahu wa ta'ala atafanyeni? Atakupendeni katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii fa in tattabi'uni imeondoshwa. Na imeondoshwa kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni ijazu hadhfin, na hapa kilichoondoshwa ni shartun katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Lakini kadhalika ijazu hadhfin, panaweza pakaondoshwa jawaba sharta, yani au jawaba shartin, au kuondoshwa majibu ya sharti.
Sharti.
Nahau, mfano kusema walau tara idh wuqifu ala nar, unaonaje pindi ambapo watapokuwa wamesimamishwa katika milango ya moto, ai la raaita amran fadhiyan, utaona ni jambo lenye kuhuzunisha na lenye kutetemesha moyo kweli kweli katika hali za namna hiyo. Unaona, ila raaita amran fadhi'a ni jumla ambayo imeondoshwa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni ijazu hadhfin, na hapa kilichoondoshwa ni nini? Jawabu sharti, ni majibu ya sharti katika hali za namna hiyo. Au musnadan, au anaweza akaondoshwa musnad, kwa maana miongoni mwa musnad akiwemo mubtada, au musnadan ilaihi, au khabari ya mubtada. Anaweza akaondoshwa mubtada au khabari ya mubtada katika hali za namna hiyo. Sasa na hapa ndipo na kuendelea zipo yani hadhfu nyingi, lakini kwa mimi nitasimamia hapa katika musnad na musnadun ilaihi.
Naam.
Naona mambo hayo.
Naona mambo.
Sasa katika hali ya namna hiyo, kwa kuwa tayari tunaona kwa katika ijazu hadhfin, kwa maana panaweza pakaondoshwa nini? Musnadun, au panaweza pakaondoshwa nini? Musnadun ilaihi. Sasa twende katika sentesi hii tuone ni nini kilichoondoshwa hapa, alafu uone matango pori na ile kansa ya kirusi cha uwahabi namna ilivyotafuna ufahamu wa Zayuni hili biidhnillah. Na sisi huwa tunamwambia siku zote, anapozidi kuja ndipo anapozidi kuonekana katika watu majahil murakkab, majinga hayana yanachojua, hakuna kama Zayuni hili. Mpaka mmoja miongoni mwa mawahabi alinipigia simu akaniambia, shekhe, wallahi huyu jamaa anatuzingua, yani anaongea vitu vya hovyo ambavyo hatujawahi hata kuvisikia, yani kama ndio tunategemea atutetee kwa ile wallahi anatuzingua. Huyu ni Wahabi ambaye ni miongoni mwa masahiba wangu, lakini ni Wahabi anayejitambua.
Anayejielewa.
Wallahi muda wote anasema hili jamaa linazingua, halijui chochote, matatizo matupu tu katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza haya maneno aliposema, kwa maana Bwana Mtume Muhammad akasema, fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa Allah.
Sallallahu alayhi wasallam. Wa alayhi wasallam.
Ukiangalia siyaqul kalam, siyaqi ya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa utatambua kuna ijazu hadhfin, na kilichohadhifishwa hapa ni nini? Ni musnadun, ndio kilichoondolewa. Nini maana yake? Takdiri yake ni nini? Fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama taatuhu huwa taatullahi.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
Atajua huyu?
Hawezi kujua Sheikh.
Kwa hiyo makadiri ya sentensi maana yake ni kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumtii kwake Bwana Mtume Muhammadin ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu. Naam.
Kwa hiyo katika kupunguza maneno akasema fa Muhammadun huwa Allahu, akikusudia ndani yake fa Muhammadun ta'atuhu huwa ta'atullahi, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumtii kwake ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kubainishia kama alikusudia hilo, na hapa kuna ijazu hadhfin mbele, akasema binasil Qur'ani, kwa nasi ya Qur'an, akasoma na aya Abdul Karim Al-Jaili akasema mayuti'i rasula, yoyote yule ambaye amemtii nani?
Qur'ani.
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqad ataa Allah, huyo amemtii nani?
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliposema fa Muhammadun huwa Allah, siyaqul kalam fa Muhammadu ta'atuhu huwa ta'atuhu, sawa, kwa maana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtii kwake huwa taatullahi, basi huko ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Maneno haya yana shida?
Hana shida.
Si shida ipo katika ufahamu na ubongo wake zayuni hili la Kiwahabi.
Kirusi kimeshatafuna.
Wallahi ni hatari sana. Yaani kila jinsi unavyochukua maneno ya watu wa tasawufu ukayaleta, wallahi watu wanazidi kuona katika mtu mjinga, hana anachojua, hakuna kama wewe. Kwani unapata tabu gani ya kuwauliza wenyewe wenye maneno yao? Umesoma maneno mahala yamekuchanganya akili kutokana na ufahamu wako namna ulivyotafunwa na kirusi cha Uwahabi, ukawa hujayaelewa. Kwa nini usiwaulize wenyewe wenye maneno yao? Si wapo? Waulize, watakupa uhakika wa maneno yao. Sasa angalia unavyodhalilika, unavyoaibika kwa maneno haya. Hata watoto wadogo sasa wanabaini kwamba kumbe kuna ijazu hadhfi hapa. Sasa kwa kuwa kuna ijazu hadhfi, na mwenyewe ukitazama siyaki ya maneno mwenyewe anakueleza kabisa, akaweka na aya faman ataa rasula ya faman yutii rasula faqad ataa Allah, yoyote ambaye anayemtii Bwana Mtume Muhammadin huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafundisho ya Mwenyezi Mungu, yani mafundisho ya Bwana Mtume ndiyo mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ya maneno haya.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu
Kwa hiyo yeye sasa linachukua maneno, linatafsiri kiwahabi, linatafsiri kikristo, linatafsiri kinafiki. Kwa nini nasema linatafsiri kinafiki? Twende katika Islam Web, kwa maana katika website yao hawa wahuni wa kiwahabi inaitwa Islam Web. Uliza hili swali, yani katika aya hii, kwa maana man yutii rasula faqad ataa Allah, watakuletea idatul masail. Kuna masaili mengi pale. Nenda katika almasalatu thalitha, sehemu ya tatu, kabla ya yale maneno ya Imam Shafi'i. Baada ya maneno ya Imam Shafi'i itakuja maneno haya. Anasema qauluhu man yutii rasula, yoyote yule ambaye anayemtii Bwana Mtume Muhammad faqad ataa Allah, amemtii Allah.
sallallahu
Yadullu ala annahu la ta'ata illa lillahi albatta, inajulisha ya kwamba hakuna yoyote ambaye anamtii Bwana Mtume isipokuwa taa ya kumtii Bwana Mtume moja kwa moja ni taa ya kumtii nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Mawahabi wenzako wanasema maneno haya, wadhalika lianna ta'ata rasuli, kwa sababu hiyo, kwa sababu kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, likaunihi rasulan, kwa kuwa kwake ni mtume, fima huwa fihi, katika yale ambayo alikuwa nayo, rasulun la takunu illa ta'atu lillah, ni mtume ambaye hayawi yoyote katika kumtii yeye Bwana Mtume ila ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fakanatil ayatu, basi imekuwa aya dalata ala annahu la ta'ata li ahadin illa lillah, ikijulisha ya kwamba aya hiyo Hakuna yoyote ambaye anamtii Bwana Mtume Muhammadin, ila taa yake ya kumtii Bwana Mtume ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa linashangaa nini hili Zayuni la Kiwahabi? Qala Muqatilu, akasema Muqatil. Sikiliza vizuri sasa hapa. Muqatil alisema nini? Fi hadhihi alaya, katika aya hii akasema inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema hivi, man ahabbani, yeyote yule ambaye atakayenipenda mimi Mtume, faqad ahabba Allaha, huyo amempenda Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wa man ata'ani, na yoyote yule ambaye atakayenitii mimi Bwana Mtume Muhammadin, faqad ataa Allaha, huyo amemtii nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa sikiliza, faqala almunafiqun, wakasema wanafiki. Sikiliza maneno ya wanafiki hapa, walisema nini? Alafu pima maneno haya ya wanafiki kwa mujibu wa Muqatil, alafu pima maneno ya Zayuni hili la Kiwahabi, alafu lipe jina we mwenyewe jinsi unavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki walisema nini baada ya mtume kuwa anasema faman ahabbani, kwa maana yote atakayenipenda mimi faqad ahabba Allah, huyo kampenda Allah. Je, wanafiki walisema nini? Sikiliza, wanafiki walisema laqad qaraba hadha ar-rajulu ash-shirka. Anasema huyu mtu, wanafiki wanasema huyu mtu, kwa maana huyu Mtume Muhammad huyu anakaribia kuwa mshirikina.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa haya maneno anasema kina nani? Wanasema wanafiki. Wanasema Bwana Mtume kwa kusema atakayenipenda mimi huyo kampenda Allah, atakayenitii mimi huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki wakakurupuka kama jinsi ambavyo mazayuni wa Kiwahabi wanakurupuka kama wanafiki walivyokurupuka, wakasema ya kwamba mtu huyu, kwa maana Bwana Mtume Muhammad anakaribia kwenye ushirikina katika hali za namna, si ndio maneno yao hawa?
Kurupuka. Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hawa wapeni jina. Wa huwa an yunhiya an na'buda ghaira Allahi, nayo ni kukataza kwa maana tusimwabudie yoyote asiyokuwa Mungu wake huyu Bwana Mtume Muhammadin. Wa yuridu an nattakhidhahu rabba, na anataka huyu Muhammad, maneno ya wanafiki hao wanasema, na anataka huyu Muhammad sisi tumfanye ndio Mungu mwenyewe.
Sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe
Ndio maana anasema atakayenipenda mimi basi huyu amempenda Mwenyezi Mungu, na atakayenitii mimi huyo amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa wanafiki wakasema maneno haya kusema hivi anataka tu yeye ndo awe Mungu mwenyewe, kama jinsi linavyosema Zayuni hili la Kiwahabi. Muqatili aliwajueni kama mpo nyinyi watu wenye fikra na akili za namna hii ambazo za kinafiki katika hali za namna hii.
Za kinafiki.
Leo anasema Aljaili maneno safi saraha kabisa. Wewe unakuja unampandikizia ufahamu wa Kiwahabi, unampandikizia ufahamu wa kihuni, ufahamu wa ambao bila shaka ni ufahamu wa Kikristo katika hali za namna hiyo.
Na hapo shekhe, lazima watu tuliweke sawa, kwa sababu hata ama namna ambavyo bwana mkubwa Aljaili alivyoyaweka, shekhe anahitaji mtu mwenye akili kubwa, kwa sababu tazama tu namna ambavyo yalivyo haya maneno.
Sahih. Maneno sahih.
Na kwa bahati nzuri basi, kwa mtu mwenye macho ya kuona, kama haujatafunwa ubongo wako katika sehemu ya ufahamu na kirusi cha kansa ya Uwahabi, utabaini tu kwamba ule mpangilio wale siyaki kalami na ile aya inamaliza shughuli.
Sahih. Mapema kabisa.
Lakini sasa kinachoonekana hapa, ile fani ya balagha yenyewe hakuna.
Hakuna, hiyo ndio tatizo kubwa.
Kwa hiyo kwa kuwa hakuna, kinachofuata ni kukurupuka kama walivyokurupuka wanafiki, na ndivyo mara zote mawahabi mazayuni hawa wakiwahabi wanakurupuka sana, kitu ambacho kinafanya hata wanakuwa hawaelewi nini wanachokifanya.
Sahih. Wana. Naam. Na sisi tunasema siku zote kile ambacho hujakifahamu waulize wenyewe, si wapo? Kwa nini hamuulizi? Jamaa namna gani hawa? Sasa wayuridu an nattakhidhahu rabban, wanafiki wakasema huyu Muhammad huyu kwa kusema atakayenipenda kampenda Mungu, atakayenitii kamtii Mungu, huyu anataka kwamba sisi tumfanye ndo Mungu mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Kamtii Mungu mwenyewe
Kama takhadhati nasara Isa, tena wakasema kama jinsi ambavyo manasara walivyomfanya nani Isa kuwa ni nani?
Mungu. Fa anzalallahu hadhihi alaya, hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya hii. Sasa akasema tunasema yutii rasula, yeyote yule ambaye atakayemtii Bwana Mtume Muhammadin faqad ataa Allaha, huyo kamtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mathalan maneno haya man yutii rasula faqad ataa Allaha, ingekuwa maneno haya katika Qur'ani hakuna, alafu maneno haya akawa ameandika shekhe wa tasawufu, ungesikia ushirikina mbaya sana, kajifanya kuwa Mungu.
Hayapo. Tasawuf.
Wallahi nakwambia kwa akili ya hawa wahuni wa Kiwahabi.
Wahuni hawa.
Lakini kwa kuwa yamo ndani ya Qur'ani wanajiziwia ziwia, lakini masiku yajayo haya maneno haya watakuja kusema ni ushirikina hawa wahuni hawa katika mazingira kama haya. Sasa hii ni hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Lakini kikubwa zaidi akasema kilichomchanganya unajua ni nini zaidi? Hapa aliposema fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama huwa Allahu fil ismi wal maana.
Allahu alayhi wasallam.
Hapa fil ismi wal maana ndio akapotea kabisa. Yani Muhammad ndio Allah katika jina na katika maana.
Tena na
Fil ismi wal maana, katika jina, yani Muhammad ni Allah.
Jua huyu jamaa, ndio maana siku zote tunamwambia huyu mtu ana upungufu na ana udhaifu mno katika lugha. Kwa sababu ukisema fil ismi wal maana kuna tofauti baina ya kusema huwallahu lismiyi wal maanawiyi. Kuna tofauti kubwa sana na kusema huwallahu fil ismi wal maana. Sasa bwana mkubwa hakusema al ismiyi wal maanawi, bali amesema al fil ismi wal maana. Aya, yeye yupo katika taa, yani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, taa yake kwa maana kumtii Bwana Mtume Muhammadin ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Fil ismi, haya yameanza kuanzia katika jina lake. Yani jina la Mtume ni tosha kabisa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal maana, na hata maana ya jina la Bwana Mtume Muhammad linaweka wazi kabisa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini tunayasema haya? Nampeleka shule, naingia katika fani ya sarfa. Ukitazama neno Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, asluhu hamida, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alhamzatu lit'adhimi fasara ahamada thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai lwazni fasara ahmada yuhmidu ihmadan ala wazni af'ala yuf'ilu if'alan.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bil ikhtisar faqulibat ya'u lilmudara'ati miman ba'da an futihat ainu lkalimati lian yakuna ismun liman kathura khisaluhu lhamid fasara Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
La. Tayib.
Tunapomzungumza Muhammad, nini maana? Maana yake ni msifiwa sana, mwenye sifa njema ambazo watu wakiiga sifa hizo wameingia katika taa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ndio fil ismi wal maana. Huyu jamaa anaelewa haya mambo kweli? Wallahi ni hatari sana hawa watu.
Sheikh, haya mambo ni makubwa na yanataka akili kubwa.
Kubwa.
Na Sheikh, katika kitu ambacho ninachokiona na huyu bana anajaribu sasa kuonesha umma na jamii kwamba kwa 90% kama si 100 mawahabi wengi sana, hasa hawa mazayuni hawa genge lao wanaonekana wasionekana duniani kote, uchache wao mkubwa upo katika uchache wao katika fani. Fani kwao ni kipengele, kwa sababu kipengele mambo mengi, yani hebu angalia jina tu hilo, hata namna kujua kwamba limebeba, yani namna lilivyo tu lina sifa katika maana, yani lenyewe lilivyo ni sifa na maana yake ni sifa.
Sahih.
Sasa haelewi. Sasa kuna jambo hapa
Sasa kwani hata hilo jina la Allah, Allah tafsiri yake ni nini? Yaani maana ni nini? Kwa sababu kuna tafsiri na kuna maana.
maana
Maana ya Allah ni nini? Unajua ni vichekesho hawa watu hapa. Eh?
Watu wanachekesha sana. Kwa hiyo kitu ambacho ukiwa wewe hujakifahamu, hujakielewa, waulize wenye jambo lao, na ndio utaratibu wa Uislamu. Kinyume cha hivyo, kaa katika uwahabi wako, danganya watu katika hali. Alafu sasa uongo anaotumia shekhe ni uongo wa kitoto, sijawahi kuona. Yaani hivi ni Muislamu gani? Hata wewe hapo ulipo, ondoa ushabiki tu, weka ushabiki pembeni, alafu sikiliza hili swali au sikiliza haya maelezo, utapata majibu sahihi. Hivi ni Muislamu gani ambaye hata aliyesilimu leo anaweza kuwa akida yake au itikadi yake kwamba mtume ni Mungu, Mtume Muhammad ni Mungu?
Hayupo. Hayupo.
Kuna Muislamu wa namna hiyo?
Hayupo.
Kwa nini itumiwe ndo triki ya kudanganyia watu? Kwa maana watu wa tasawufu, masufi, wao wanaitakidi Mungu ni Muhammadi mwenyewe, wakati misikiti ya masufi ipo. Nani alishawahi kwenda katika msikiti wa masufi swala yoyote miongoni mwa swala za faradhi au za sunna, akamkuta sufi pale anaweka nia ya swala, usalli fardha salati subhi rakataini li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu akbar, akafunga swala.
Alayhi wasallam.
Nani ashaona vitu vya namna hiyo?
Hakuna
Sasa huu ni uhuni, wanataka kuwapandikiza. Yani hata hao masufi wenyewe ambao wapo katika usufi wanakushangaeni mnaposema kwamba masufi wamemfanya Muhammad kuwa ni Mungu. Sio masufi tu, baadhi ya mawahabi wanasema kama tunataka kuongopa tutengeneze uongo wa maana.
mwingine.
Uongo wa kitoto kabisa huu. Unaweza kumuongopea nani kwa maana kwamba masufi wanamfanya Muhammad kuwa ndio Mungu? Si uongo wa kishamba kabisa huu. Yaani uongo wa kipuuzi ambao haujawahi kutokea katika hali za namna hii
Yani tunasema mjini mjini ambia ni uongo wa kiporipori.
kabisa kabisa yani.
Yani mporipori yeye anavyojua kwamba alivyoishi kule kuto kuona ya mjini anayoendelea, basi anabainisha kwamba ule uporipori wake ndio unaweza kumtetea yeye kwenye umjini. Ambia bwana, maana unakuwa umechemka. Kwa lugha nyepesi umechemka, na unachotakiwa kukifanya ni wewe tu kuendana na kasi ya watu walipofikia.
Sahihi.
Na kitu ambacho shekhe ninachokiona pia wanachokikosa hawa mabwana hawa mawahabi hawa, wanataka kuingia mjini kwa pupa.
Sahihi. Kwa matambo. Wanataka kuingia mjini kwa matambo. Na sisi tuwaambie tu jamani, mimi nawazindueni. Hawa jamaa wana kanuni sita. Hizo kanuni sita ndio huwa wanazitumia mawahabi. Mmoja katika kanuni zao hizo sita, akishaona kakosa hoja, anajifanya anakutolea mawaidha. Mwogope Mwenyezi Mungu, itakilaha, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu kuna kadha kadha. Hapo ujue kaisha baini kabisa moja kwa moja ya kwamba hapa nilipoingia sipo. Sasa hataki kukubali kwamba kakosea, anajifanya kwamba anakupa mawaidha wewe, kuwazuga watu waone kwamba yeye anachokifanya anakupa mawaidha wewe kwamba mche Mwenyezi Mungu, ujue unachokifanya wewe utakufa, kaburi ni kasehemu kadogo, si na nini. Yote anakuambia nini? Kuwatoa watu, yani kuwafanya watu wasifahamu kwamba yeye kaisha baini kuwa kakosea na yeye hataki kurudi katika makosa yake aliyoyakosea. Ndio ako hivyo, miongoni mwa kanuni zao ziko hivyo. Leo atakuja hapa tunamwambia fa Muhammad, kwa maana yake sio hiyo aliyokusudia. Naamini kabisa 100% anaelewa, wala sio kama eti haelewi, anaelewa vizuri kabisa, kwa maana kabisa baada ya maelezo haya anaelewa. Kwa hiyo atachojifanya sasa kuja yani ni kukataa, yani kuto kukubaliana na kile ambacho kilichoelezwa.
Yani kwa lugha nyepesi shekhe, ni kwamba wakati kabla hujazungumza alikuwa ni mjinga.
Hajui. Naam, sahihi.
Alikuwa ni mjinga. Maanake sasa baada ya kueleweshwa kaelewa, arudi kwenye upumbavu sasa.
Naam, sahihi, anakuwa mpumbavu. Ndio. Anarudi kwenye upumbavu kwa sababu kashaelewa, hataki kuelewa.
Alafu kuelewa.
Kwa hiyo baada kwa kuwa tayari kaishaelewa, kwa hataki kuelewa. Na ni kwa sababu gani unajua? Ni kwa sababu analinda mshahara.
Ala.
Ndio, kwa sababu analinda mshahara. Hizi klipu zinapokwenda Saudia, hela zinakuja. Kwa hiyo akionekana amekubaliana na sisi, atapewa hela.
Haiwezekani.
Kwa hiyo lazima ifike mahala atetee kwa nguvu nyingi kabisa ili iende Saudia, mshahara uje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Mwishoni akaomba dua, Mwenyezi Mungu awanusuruni masufi pamoja na sisi inshallah. Na sisi tunaomba dua hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu awatoeni katika genge hilo la kiwahabi, kwa sababu uwahabi ni zao la Dhul Khuwaisara ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataa. Kamkataa dhahiri kabisa mbele yake bwana Mtume kamkataa. Kwanza hana adabu, lakini pili Mtume alimkataa. Ndio kizazi hicho kimekuja Najidi, na ndio kizazi hicho cha mawahabi wote dunia nzima. Ni kizazi hicho kilichokataliwa na bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo mimi ni kuwaidhi ndugu yangu, Wewe Zayuni la Kiwahabi, toka katika genge hilo la Kiwahabi, kwa sababu hilo genge Mtume alilikataa dhahiri kabisa. Rudi katika njia sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio lazima uwe na jina la kundi fulani. Rudi tu katika njia zilizo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ni msamehevu inshallah.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Uwahabi Kikangoni. Nadhani sasa kwa mwenye macho na mwenye akili sasa ameona nini ambacho kinachozungumzwa, nini ambacho kinachokusudiwa kwa lengo kubwa kabisa la kuona sasa kusummarize. Na nadhani kwa ukweli kabisa mawahabi wengi hawajui. Yani kwa ukweli kabisa ni kwamba mawahabi wengi ni wajinga, hawajui. Na wanapojuzwa basi wapo miongoni mwao wanaelewa sasa, wanafunguka vizuri, akili zao zinakuwa sawa sawa na wanabaini makubwa. Lakini wapo ambao wao wajifanya ni wapumbavu, hata akifundishwa na akielekezwa yeye anang'ang'ania tu pale, anang'ang'ania kwenye setup yake aliyosetiwa kwamba mimi nitasimamia, unang'ang'ania kunusuru mshahara huku tayari unazidi kuchochora au kupotea katika hali za namna hii.
Ananusuru mshahara.
Ndugu zangu, nadhani sasa kila mmoja ameelewa uchache wa mawahabi ni fani, fani hawana. Na kweli kabisa namna ulivyo, ukishakosa fani, maneno makubwa ya watu wenye akili kubwa huwezi kuyafasiri, kwa sababu maneno hayo yanahitaji watu wenye akili kubwa, na akili kubwa inapatikana kwa watu ambao wanaosoma fani mbalimbali, fani za kubainisha kwamba kwa jambo hili namna lilivyokaa hapa, siyaqul kalamu ilivyokaa hapa, basi moja kwa moja maana iliyopo haiwezi kuwa hii maana ya karibu. Kuna maana ambayo tayari iko mbali na kusudiwa, au kuna siyaki au kuna maneno ambayo tayari yalipunguzwa au yaliondoshwa katika hali ya namna hii, ambayo sasa yanapunguza ule mlolongo wa maneno namna ulivyo. Haya ni maneno ambayo kwa watu wenye macho, na macho haya yanapatikana ndani ya fani tofauti tofauti, unaweza kubaini haya mambo. Mawahabi wengi, mazayuni wengi, walokole wengi wa kiwahabi, mambo fani hizi hawana. Na ndio maana porojo ni nyingi sana. Ukimpeleka kule anakimbia. Tumemuona zayuni hili la kiwahabi, zayuni la kilokole hili limekuwa mara nyingi linakigusa kwenye fani linakimbia, halirudi. Na hata hapa, hata hii inajua tu kwamba atakimbia, hawezi kugusa neno hata hilo ambalo limezungumzwa katika mfumo wa kifani, kwa sababu fani hana, anajua akigusa anachochora sana na atapatiwa pa kugongwa nyundo kichwani. Sasa anakwepa kwepa, anakimbia. Na uzuri tu watu tayari wameshaamka, wanaelewa sana namna ambavyo sababu kila linavyozidi kuja ndivyo linavyozidi kuchora chora, maana michoro yenyewe anachora yeye mwenyewe hajui anachora wapi, anaelekea wapi. Ndio bahati mbaya hali ambavyo namna ilivyo. Kumbuka kwamba haya ni mafuta yake mwenyewe, yanatosha kabisa kumkaanga. Je, jiulize, ikiwa kama je tutatoa mafuta yetu wenyewe kumkaanga itakuwaje? Mimi nikwambieni tu, endeleeni kuwa makini, na kubwa zaidi ni kutahadharisha ndugu zangu ambao tunao watoto, wazazi na watoto ambao wanataka kwenda kusoma katika vyuo mbalimbali. Tazameni wapi wanakwenda kusoma. Wakienda kusoma uwahabi, akitoka aliposoma uwahabi wake, jambo la kwanza kabisa anakuja kupiga vita Uislamu wako ambao wewe uliokuwa nao Uislamu sahihi. Lazima tuwe makini, tutazame namna gani tunaweza tukampeleka mwanao akasoma Uislamu na asiende kusoma uwahabi, kwa sababu uwahabi namna ulivyo asili yake kabisa ni kupiga vita Uislamu uliokuwa sahihi, Uislamu ambao alituachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kitu ambacho unachoweza kukiona. Kwa hivyo mimi nikwambieni tu mambo ni mazuri. Hili Zayuni hili limekuwa ni ubao, basi wengi sana wanasoma na wanapata faida nyingi kabisa kupitia Zayuni hili la Kiwahabi, lokoli la Kiwahabi. Lakini bahati nzuri pia leo nimepata jina jingine, tafsiri za kinafiki ndizo ambazo nakuja nazo hili Zayuni hili. Kwa leo kuna jina jingine ambalo hata wewe ukijisikia kumuita we muite tu, kwa sababu ndivyo namna wao wenyewe mawahabi wenzake wanamuita hivyo. Watu ambao wanatafsiri za namna hii anazoleta yeye ni tafsiri za kinafiki. Maana yake sasa pia naye jina hilo utajua wewe utampa katika hali namna gani, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Lakini jambo kubwa kabisa ni dua ambayo imesomwa na kusema na Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwamba nawe pia muombe Mwenyezi Mungu sana sana akutoe katika genge hili la kiwahabi, uweze kuwa katika Uislamu ulionyooka, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukunusuru na kupe rehma kutokana na kuachana kabisa na genge hili la kiwahabi, na mambo yawe mazuri kabisa. Kumbuka kipindi chako kile hewani ilikuwa ni Uwahabi Kangoni, na mambo ni mazuri kabisa. Usibanduke, endelea kuwa nasi hapa hapa kama ilivyo. Akija Zayuni la kiwahabi, akija lokole la kiwahabi, hatutoacha. Akitoa asubuhi, sisi jioni tupo kazini. Akitoa jioni, asubuhi watu wapo kazini, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.